Ni mbuzi ambayo fisi ambayo ilikubaliwa ikaingia kwa ODM strongholds na itakula mbuzi zote. Saa hizi Ruto ameweka candidates kwa viti zote za MCA Luo Nyanza UDA, kwa viti zote za ubunge Luo Nyanza, kwa viti zote za governor UDA, kwa viti zote. Sasa Gladys Wanga wanagundua too late, too late. Ile kitu Sifuna aliona kama amekaa chini ya miti, Gladys Wanga hawangeweza kuona kama umepanda juu ya KICC. Ile kitu Sifuna aliona kama amekaa chini ya miti, Oburu Odinga mzee huyu ambaye anasema nataka power, nataka power, hangeweza kuona hiyo kitu kama amepanda juu ya KICC. Nimesema kitabu ya Biblia. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa kunipa hii nafasi niongee kidogo. Na mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema kwamba inatushangaza sana. Tunapigwa na butwa. We are shocked kwamba chama ya Raila Amolo Odinga, chama ya ODM, chama ya Raila Amolo Odinga ambayo ilikuwa movement kubwa hapa Kenya, a people's movement, ndio chama leo inaomba Ruto, ina beg Ruto for zoning. Chama ya Raila, chama ya Raila, chama ambayo imekuwa kubwa Kenya hii, leo ni chama ambayo ina beg Ruto, ina beg, literally begging Ruto for zoning. Mpaka Gladys Wanga analia machozi akiwa kwa jukwaa, anaomba Ruto zoning, wanapigia Ruto magoti. Raila hakuwahi omba mtu zoning. Raila hakuwahi omba mtu zoning. Raila never cared which party is going to front candidates against the ODM party anywhere, anytime. Raila didn't care. Raila used to say, "Bring it on, bring it on." Lakini chama ya ODM leo inaomba Ruto zoning, sio Nairobi, sio Mombasa, sio Western, Luo Nyanza. Chama ya ODM Homa Bay. Afadhali hata wangekuwa wanaomba zoning Nairobi ama Mombasa ama Western ama Turkana ama Kajiado. Kuomba Ruto zoning, kuomba Ruto zoning Homa Bay. Ruto tafadhali, tunataka tu zoning Homa Bay, Homa Bay. Mpaka Gladys Wanga anatoa machozi, anapanguza machozi na handkerchief. Chama Raila Amolo Odinga. What happened? What happened to Raila's party? What happened? And it is too late. Saa hizi ndio mzee Oburu anagundua you never test the depth of a river with both legs. Oburu Odinga is an elder. He's an elder who doesn't know that you do not test the depth of a river with both legs. Huko kwetu wakati una cross mto, wakati una cross mto huko kwetu na haina daraja na unataka ucross na miguu, unachuna kijiti mrefu unadunga ndani, uone inafika wapi. Oburu Odinga hajui hiyo. Oburu Odinga anaingia na miguu yote kwa mto, anaingia na miguu yote, aliingia na miguu yote, aliingia na miguu yote. Sasa unauliza zoning, wakati fisi imeingia kwa nyumba, umekubalia fisi, umeifungua mlango, imeingia. Once fisi imeingia kwa zizi la mbuzi, huwezi chagulia fisi ni mbuzi gani utakula na uache gani, huwezi. Ruto ni mbuzi ambayo fisi ambayo ilikubaliwa ikaingia kwa ODM strongholds na itakula mbuzi zote. Saa hizi Ruto ameweka candidates kwa viti zote za MCA Luo Nyanza UDA, kwa viti zote za ubunge Luo Nyanza, kwa viti zote za governor UDA, kwa viti zote. Sasa Gladys Wanga wanagundua too late, too late. Ile kitu Sifuna aliona kama amekaa chini ya miti, Gladys Wanga hawangeweza kuona kama umepanda juu ya KICC. Ile kitu Sifuna aliona kama amekaa chini ya miti, Oburu Odinga mzee huyu ambaye anasema nataka power, nataka power, hangeweza kuona hiyo kitu kama amepanda juu ya KICC. Ile kitu Raila aliona kama amekaa chini ya miti, akasema, "Who told you?" Ile kitu Raila aliona kama amekaa chini ya miti, akauliza, "Who told you we shall not have a candidate in 2027?" Oburu Odinga hawezi kuona kama amepanda juu ya KICC, hawezi kuona.
Chama yetu ya ODM, Oburu Odinga walifinya hivi wakaingizia Ruto kwa mdomo. Iko ndani ya mdomo ya Ruto. Na sasa inafaa Sifuna wapigane. Wapigane watoe hii chama kwa Ruto ya mdomo ya ODM. Inafaa Sifuna sasa wapigane, wafanye kazi ya kutoa chama ndani ya mdomo ya crocodile. Kazi ngumu ya kutoa chama mbuzi ndani ya mdomo ya crocodile.
Huyu ndio mwana ODM.
Mbuzi inameza, crocodile inameza mbuzi iko karibu kuingia kwa tumbo. Sasa inafaa Sifuna wapigane waitoe hapo.
Kiberenge ndio mwana ODM bwana.
Yes.
Sema kweli.
Na Sifuna ni kama Joseph kwa Bible. Kama mnajua Joseph. Ukisoma kitabu ya Bible, Biblia Takatifu, neno la Mungu, 37:26, mlango wa 37, mstari wa 26 kuendelea mbele. Ruben akasema,
Yeah. Nyamazeni bwana, huyu ndio mwana ODM.
nimesema
Huyu ndio ODM.
kitabu ya Biblia. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nimesema kitabu ya Biblia ya Mungu, mlango, kitabu ya Genesis, Mwanzo 37:26. Ruben akaambia ndugu zake, tumuue huyu Joseph. Yuda ambaye ni ndugu yake akasema badala ya kumuua tubaki na damu kwa mikono yetu, tukamuuze kwa Waishmaelia. Ukienda mpaka mlango wa 42 mstari wa 6, wakaenda wakati kumeingia kiangazi katika nchi ya Israeli, wakaenda kutafuta chakula na iliwabidi waende Misri, na hawajui wanaenda kutafuta kwa nani. Hawa ndugu za Joseph wakafika kwa Joseph, kwa sababu Joseph alikuwa prime minister wapi? Misri. Alifika Misri akafanywa prime minister, na katika idara yake ya prime minister alipewa kazi ya kugawa chakula, nafaka. Sasa wakakuja, Joseph akawatambua, na hawa hawamjui, hawajui huyu prime minister ni Joseph. Joseph akawapatia chakula. Edwin Sifuna ndio Joseph ambaye aliuzwa na ndugu zake akina Oburu Odinga, akina Junet Mohamed, na aliuzwa. Joseph aliuzwa kwa pesa ngapi? Aliuzwa kwa peni tatu. Peni tatu, 3 cents. Hawa ndugu zetu waliuza Sifuna, na sasa Sifuna ndio atawaokoa. Yeye ndio prime minister sasa kule Egypt, anagawa chakula, atawaokoa. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena.
Amina.
Mbarikiwe sana, asanteni.